Mjumbe wa kamati ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM Balozi Seif Ali Iddi amewaomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao tayari wameshaamua kwenda tofauti na sera za chama hicho katika mfumo wa muundo wa muungano, ni vyema wakakiacha chama hicho kwa heshima na taadhima. Balozi Seif akiwa ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar na mbunge wa jimbo la Kitope ametoa ombi hilo wakati akifungua mkutano mkuu wa CCM jimbo la Kitope hapo ofisi ya jimbo hilo Kinduni, wilaya ya Kaskazini B. Tupate taarifa zaidi.
Balozi Seif amesema wakati umefika kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wasiozikubali sera za chama hicho ambazo zimepata ridhaa ya wananchi walio wengi kuongoza nchi hii. Itapendeza kama watarejesha kadi za chama hicho mara moja.
Kuendeleza hayo mawazo yako nje ya sera ya Chama cha Mapinduzi, warudishie wenyewe kadi yao. Kuna haja ya kusema kwamba wewe hujali hata ukinyang'anywa kadi, warudishie. Kwa nini ngoja mpaka unyang'anywe?
Amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi kujizatiti katika kuhakikisha nchi inaendelea kubakia kuwa ya amani na usalama muda wote. Balozi Seif alitahadharisha kwamba hivi sasa jamii inashuhudia matusi ya nguoni yanayoendelezwa na baadhi ya makundi ya watu dhidi ya viongozi wa serikali na chama, hali ambayo kama jamii hiyo haitakuwa makini, taifa linaweza kutumbukia katika fujo na hatimaye maangamizi. Alisisitiza kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuunga mkono mfumo wa uongozi wa serikali mbili nchini Tanzania na kuamini kwamba mwanachama yeyote wa chama hicho anayejiamini ataunga mkono mfumo huu.
Kwa mujibu wa katiba ya chama chetu na kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2010-15, bado tumesema CCM itaimarisha muungano wa Zanzibar na Tanganyika wenye muundo wa serikali mbili, na tunategemea kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anayejiamini kwamba yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi lazima aikubali sera hiyo.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa chama katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, katibu wa CCM jimbo la Kitope ndugu Hamisa Hamisi amesema uongozi wa chama hicho umejipanga kuongeza idadi ya wanachama watatu kwa kila shina katika kipindi kijacho.
Tumeweza kuingiza wanachama 1283. Tumefikia lengo hilo kwa ushirikiano wa ngazi za mashina pamoja na jimbo. Hata hivyo, kwa sasa bado tunaendeleza zoezi hilo.
Katika mkutano huo, wajumbe hao wamemchagua ndugu Zamir Makame kuwa mwenyekiti mpya wa jimbo la Kitope. Katibu ni ndugu Hamisi Hamisi, katibu mwenezi ni ndugu Hamisa Yusuf na uchumi na fedha ni ndugu Juma Fadhil. Kamati ya siasa ni ndugu Hilika Fadhil, ndugu Asha Sleman, Mariam Haji na Mwinyi Mahfudhi. Wakati wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa ni ndugu Ali Ameri, Ali Hamisi na ndugu Juma Makame. Nikiripoti kutoka Kinduni, mimi ni Othman Hamisi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.